Ike mabinti na vijana wako wapi hao? Wapige kelele.
Oh, hallelujah.
Yay, haleluya!
When Jesus died on the cross, something fantastic happened.
Yesu alipokufa msalabani, jambo la ajabu lilitokea.
One of his feet reached down
Miguu yake ikafika chini,
and somehow smacked the devil in the head.
alafu akatia mikono yake kwenye kichwa cha shetani, alafu kwa mikono yake yenye alama za misumari.
His nail-marked feet separated the head from the snake.
Mwanangu, umeona kichwa kilivyochomoka cha shetani hicho? Ziko wapi kelele na miruzi ya wanaume na wanawake hapa kwa Bwana?
Crushed the head of the devil.
Kichwa kimepotea cha shetani hicho.
Jesus has won the victory
Natangaza Yesu ameshinda vita.
over sin, devil, and demons.
Tayari ameshashinda vita dhidi ya shetani na mapepo.
Jesus is the champ.
Nasema Yesu ndiye mshindi.
Jesus is victorious.
Yesu ndiye mshindi. Piga kelele, Yesu mshindi. Yeah.
I did not grow up in church.
Mimi sijakulia kanisani.
Can I preach to you like the street boy I once was?
Naomba niongee kama chokora mtoto mtaani nilivyokuwa zamani.
When Jesus won the victory,
Yesu aliposhinda vita,
he crushed the nose bone of the devil.
alikata mzizi wa mapua ya shetani.
He defeated him totally.
Alimshinda kindakindaki.
He danced on his head on the ground.
Alipiga dansi akacheza juu ya kichwa cha shetani na mapepo.
I am here to declare
Niko hapa nitangaze,
the devil is defeated.
shetani ameshindwa.
The devil doesn't stand a chance.
Naomba niwaambie, shetani kamwe hawezi kusimama mbele ya Yesu.
The devil lost his meal
Shetani alipoteza chakula chake. Alitukomboa kutoka laana
by becoming a curse for us.
kwa yeye kufanyika laana kwa niaba yetu,
Because cursed is everyone who hung on a pole.
maana amelaaniwa mtu yule atundikwaye msalabani.
The devil knows. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Nisaidie kumpigia Yesu kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye hai.
Paul even goes so far in Galatians
Anaendelea tena Mtume Paulo kwa Wagalatia, anasema hii.
that he says this: in the